Tena mtazamaji, tuendelee na taarifa zaidi moja kwa moja kabla ya kuendelea na mahojiano yetu hapa studio na taarifa zaidi na kupeleka katika kaunti ya Uasin Gishu pale ikiwa tuko katika mji wa Eldoret. Mwanahabari mwenzangu Elvis Kosgei yuko ange kutuarifu na kinachoendelea hususan kwenye yale maonyesho ya kilimo katika sehemu ile. Elvis, nadhani unanipata vema kabisa.
Barabara Ali Manzu na kupata vyema nikiwa katika mji wa Eldoret ambapo siku ya leo imetengewa mahususi hasa kuanzia leo, kesho na labda kifunga kazi itakuwa hapo Jumamosi. Waziri wa kilimo ambaye ni Willy Bett mapema leo alikuwepo hapa pamoja na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago ili kukuja tukukagua baadhi ya miradi ambayo imekuwa ikionyeshwa kwa siku nzima hasa katika eneo hili ambapo pana mambo mengi tu ambapo wakazi wa kaunti ya Uasin Gishu wamekuja kujionea. Na kama mpigaji picha wangu anaweza nasa tu baadhi ya labda mimea ambayo inakuzwa kutokana na kampuni mbalimbali katika eneo hili la Uasin Gishu, basi ni kama hivyo ambavyo mnavyoona watazamaji wetu, ni baadhi tu ya mimea ambayo wakulima hasa kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamekuwa wakija kuionyesha na labda kuwataka wakulima wenzao kuendeleza mbinu mbalimbali ya ukulima. Na moja kwa moja nitazungumza tu na mmoja wa wakulima hasa katika kaunti ya Uasin Gishu ili aweze tu kutuambia labda katika siku ya leo ni mimea gani hasa labda umeweza kuja kuleta ama ni mbinu gani ambayo mnaweza kujifunza kutokana na maonyesho haya.
Nimeona new methods of or new technologies of how to plant horticultural crops. Also some new varieties of maize from different companies, especially Kenya Seed. Na pia nimeona also new varieties of maize, which is good for planting with their production.
Shukran sana, huyo ni mkulima tu. Labda niweze pia kuzungumza na huyu bwana ambaye ni mkuu hasa katika eneo hili la Kenya Seed. Labda tuambie majina yako na ni shughuli gani ambayo umekuwa mkifanya siku ya leo.
Asante sana kwa majina, naitwa Sami Chepsiror. Nafanya na kampuni ya Kenya Seed kama Head of Sales and Marketing, na tuko hapa kwa sababu ya wakulima wetu siku ya leo. Tuko show leo kwa mambo ya kufunza wakulima wetu mbinu mbalimbali za teknolojia na mbinu mbalimbali za mimea ambao tunakuza katika nchi hii ya Kenya, na zaidi ya yote tunawafunza wakulima wetu kwamba chanzo ya ukulima bora inatokana na mbegu iliyothibitishwa ambayo inatoka kwa kampuni ya Kenya Seed Company. Kwa hii leo tuko vile unavyoona, tuna wakulima wengi na tuna mbegu aina mbalimbali ambao tumekuza kwa mimea kama vile mahindi ambao mnaona hapa hivi. Kuna vyakula vingine kama vile ngano na vile vile kama sokosoko na vyakula vingine ambao mnaona nyuma yetu kama vile maharakwe, ngano vile tumesema, vyakula aina mbalimbali kama mboga za kienyeji ambazo mnaona terere na kadhalika, na vile vile kuna vyakula vya ng'ombe ama mbegu ya nyasi ya ng'ombe kama hay vile mnaona Boma Rhodes na mengine mengi ambao ziko. Kama kampuni ya Kenya Seed tuna teknolojia yetu ni kuhakikisha kwamba tunafanya agriculture ambayo ni ya biashara, kibiashara. That is what, hiyo ndio tunafanya wakati huu katika sehemu hii ya North Rift. Na tunachukua nafasi hii kuwaalika wakulima wote waweze kuja show hii ambayo inafana, ambayo ni national show ya ASK. Tumeungana na makampuni karibu 150 hapa area hii ili tuweze kushirikiana pamoja, tuweze kuwafunza wakulima wetu mbinu za kisasa za kilimo na haswa kupitia kwa mbegu ambayo tunaye katika Kenya Seed Company kama vile tumesema. Na zaidi ya yote tunashindana na changamoto ya njaa katika nchi ya Kenya kupitia kwa mbegu ambayo imethibitishwa ambayo inaweza kutusaidia kueneza mambo ya ukulima katika nchi yetu hii ya Kenya.
Ndio. Shukran sana. Ndio Bwana Chepsiror ambaye anashughulika pakubwa na masuala yanayofungamana na mauzo hasa katika kampuni ya Kenya Seed. Hii ikiwa tu mojawapo ya kampuni ambayo imeweza kujiunga na kampuni nyingine ili kuja labda kuwafunza wakulima njia mbadala ya kuweza kuboresha kilimo kwa kiasi kikubwa. Haya yanajiri huku labda maeneo mbalimbali humu nchini yakiendelea labda kushuhudia ule ukame au balaa njaa ambalo limeendelea kuathiri, basi labda kutokana na mambo kama haya huenda wakulima wakaweza kujifunza pakubwa.
Naam, asante sana Elvis Kosgei kutoka katika kaunti ya Uasin Gishu kule mjini Eldoret ambako yale maadhimisho wanaadhimisha wanakaribia kuanza kumradhi zile siku ambayo itakuwa ni sherehe ya wakulima ambao watakuwa mara nyingi wanatoka katika sehemu mbalimbali ya kaunti ile ya Uasin Gishu na kuja kwenye maonyesho yale ya kilimo na kupata mbinu mbalimbali na kujifunza namna ya kilimo vipi watakavyoboresha. Kumbuka pia kuna aina mpya ya mahindi ambayo huwa mara nyingi yanakuwa ni yenye kuwekwa kwa wao kupata kuyaona na kuangalia vipi teknolojia imebadilika. Mtazamaji, tukirudi hapa studio tuendelee na taarifa zaidi. Na seneta wa kaunti ya Baringo Gideon Moi alitoa wito kwa mbunge wa Tiaty Asman Kamama kujiuzulu kama mwenyekiti wa kamati ya bunge ambayo inahusiana na masuala ya usalama. Gideon Moi alisema kuwa hatua hii itahakikisha kwamba Kamama hatotatiza operesheni ya usalama ambayo inayolenga kuwatimua washambulizi inayoendelea katika kaunti ya Baringo. Akizungumza katika eneo la Bartabwa huko Baringo ya Kaskazini, Gideon Moi alisema kuwa shilingi milioni 100 zilizowekwa kando kwa ajili ya kutoa fidia kwa serikali hazitoshi.
He has failed in his duties, even his duties of oversight, and I concur with them that he should step aside. And it's because it brought a lot of issues of conflict and conflict of interest. So for justice to be seen to be done, and even for his own sake, I think he should set a step aside, peace prevails, so that it can be shown whether he's part of it, part of the problem, or part of the solution.
Hii ni serikali gani anakuja kuambia sisi hapa kama walishika jana Samburu, walishika MP ya Samburu anaitwa Lubrigel. Na hawa wenzetu hapa hapa walienda kuua mzungu kwa shamba yako huko Laikipia, ile inaitwa ranch. Akaua mzungu moja, lakini serikali ameshika Pokot 379 iko pale inaitwa Rumuruti. Pokot 379 nawekwa ndani, mzungu mmoja alikufa. Chelegen alikufa na walimu walikufa na wananchi walikufa, hakuna mtu alishikwa hata moja.
As leaders, we want to leave the security services to go ahead with their job in hunting down the criminals who are perpetuating insecurity in this country.
Na mtazamaji, tuelekee huko Garissa ambako mwanahabari mwenzangu Hamza Yusuf ana taarifa ya ukame ambavyo umewaathiri wenyeji pamoja na mifugo wao na kupelekea baadhi ya raia kutoka Somalia kuhamia nchini Somalia na kuingia nchini Kenya wakiwa na mifugo hiyo.
Unaposafiri katika barabara kuu ya Garissa Fafi, utajionea jinsi wanavyotarajia kupata msaada wa dharura. Misafara ya kuhama kwa wakaazi inaonekana kwa watu hawa kutoka taifa la Somalia wakijaribu kuokoa maisha yao na hata ya mifugo kutokana na makali ya baa la njaa. Mama huyu akionekana kuchanganyikiwa asijue wa kumwokoa nani kwanza kati ya mtoto na mbuzi.
Kile tuko naye sahihi ni sio kitu ambayo tunasema inaweza kututosha, lakini we have to share with them. These are our brethren who are living in our neighbors, and we cannot do anything because tomorrow hata sisi tutakuwa na hizo shida. Sasa hatuwezi kuambia kuwapagua.
Katika kituo chao cha Wilmarer, kaunti ya Garissa, tunakutana na mzee Isa Alan na uso wake umetanda dhiki ya kukosa maji na lishe.
Kutoka Somalia, kutoka Madogashe, kutoka Wajir, na sisi watu ya Fafi ndani kutoka hapa hata bande ya Masalani, wafugo yote leo iko hapa. Maji ni ingao hata kidogo tunabata bata shauri ya chakula tu anafatwa hapa. Majani anaanza kuishi ama kusha sasa tuko na shida, lakini muda kidogo kama tunakosa mvua tuko na hatarini.
Mzee Isa anatuarifu kuwa ugomvi huzuka wakati wa kung'ang'ania maji na lishe kidogo kati yao na wafugaji.
Ng'ombe moja kama anatoka anasema rudisha, kwa nini unanyang'anya mimi maji? Taanza rungu na kisu. Watu kuuana neno namna hiyo lazima atatoka.
Hatari ya kuzuka kwa maradhi ipo wazi. Kina mama hawa wanachota maji huku mifugo zikinywa.
Kuna mgonjwa mingi ambayo inapitishwa kutoka mifugo mpaka kwa Watu binadamu. Hizo mfugo zo hiyo mgonjwa zinaitwa zoonotic diseases. Na hizo zoonotic diseases zinaweza kuathiri na inaweza kuwa na outbreak ambayo inaweza kuleta shida kubwa sana katika hii nchi hii kiafya.
Mifugo wengi imefariki kutokana na kiangazi hiki. Kulingana na jamii ya wafugaji, mnyama wa ngamia ina hadhi kubwa ikilinganishwa na wanyama kama vile mbuzi na ng'ombe. Kwa hivyo iwapo watapoteza moja, basi ina uchungu sawia na kupoteza kama binadamu. Na kwa sasa hatari hiyo inabisha hodi kwa kuwa msimu wa kiangazi umezidi kuwa kabako.
Mzee ya mji kama anafariki na ngamia ile nakamua au nabandisha nini mizigo ya kubebea mtoto ni motoka kushotea maji mahali mbali sana. Hiyo kama anakufa hata watoto analia, mama analia kama mzee ile alikuwa anakufa.
Iwapo mvua haitanyesha mwezi wa tatu kama wanavyobashiri, basi wengi watasalia na ufukara utakaokumbukwa kwa muda. Hamza Yusuf, KTN News, Fafi, Garissa.
Na mtazamaji, tukitoka kaunti hiyo ya Garissa tunarudi hapa studio zetu. Mjadala ambao tulionao hivi sasa ni kuhusiana na usalama katika kaunti ya Baringo. Yamesema mengi hata kupelekea wizara husika kuweza kuingia katika Baringo kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa. Tumeambiwa na mengi, mengi tu tumeambiwa kutoka kwa viongozi kutoka sehemu hiyo, lakini hivi sasa mtazamaji, tunaungana na watu ambao wana ushirikiano mzuri na wenyeji katika sehemu ya Baringo ile ya kaskazini na hata sehemu ya Baringo ya kusini. Hapa nazungumzia pia vijana wakiwemo ndani yao. Hivi sasa nina mwanaharakati wa muda mrefu katika sehemu ile ya Baringo. Karibu sana Kipruto Kimosopa, asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo.
Asante sana Ali Manzu.
Na vile vile naye Samati Kemboi, kiongozi wa vijana sehemu ya Baringo ya kusini. Moja kwa moja, kwanza ningeomba tusikie kauli zenu, maoni yenu kuhusiana na jinsi hali ilivyo hivi sasa. Katika muda wa wiki mbili kumekuwa na mashambulizi sehemu ile, watu wamehama makwao, polisi sasa inaendelea na operesheni yake. Hali ikoje?
Kwa sasa hivi kuna ile operation ambayo serikali imesema itaendelea. Tuna ambayo na hiyo ni sehemu zetu mahali ambapo sisi tumetoka.
Kuna maeneo 14 nadhani aliyoweka. Ndio.
Tunatarajia kwamba hiyo itafanyika, lakini kabla ya hiyo hali ilikuwa ni mbovu sana, manake mashule zaidi ya 40 ilikuwa imefungwa, watu kuhamisha kutoka kwa makwao na watu wengi sana kuuawa na hali ikaendelea kuwa mbaya sana.
Aha. Aha. Zimefungwa. Ndio. Aha.
Lakini sasa operesheni hii ambayo tumeelezwa kwamba itaanza kazi, tunatarajia kwamba itaweza ikatusaidia kiwango fulani.
Aha. Aha.
Yeah.
Kemboi, upande wako hali ikoje, hususan sehemu hii ya kusini ya Baringo ambayo unawakilisha hata vijana wengi huko?
Mwanzo kwanza nashukuru kwa hii kipindi.
Aha.
Ya pili, hali si mzuri. Kwa sasa utulivu umerejea kwa sehemu ya Baringo ya South. Sehemu kama Arabal, Chebinyiny na Mochongoi hali imerejea baada ya serikali kuingia kati.
Kuingia.
Operation wakati ilianza hakukuwa na mtu, watu walikuwa wamehama ya all division.
Aha. Aha. Aha.
So wakati Deputy President alikuja, mambo imerejea, tunaona askari wameletwa, tunaona pia msaada, mashule zimefunguliwa, so tunaona at least kuna mwangaza pale.
Aha. Kwa mtazamo wako Kemboi, unashirikiana na vijana wengi katika sehemu ile. Swali hili linawarushia nyote pia, mnadhani tatizo liko wapi katika sehemu ya Baringo? Kwa nini kuwe na mtafaruku kila mara katika sehemu hii ya Baringo? Tatizo liko wapi? Nikianza na Kemboi.
Tatizo ni kwangu mimi naona ni uongozi. Uongozi pale wa Baringo yote.
Aha.
Unaona kama sehemu kama uongozi wa kisiasa hasa wa Tiaty, kwa sababu unaona constituency ya Tiaty ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Asman Kamama.
Ndio. Asman Kamama tulikuwa naye hapa siku ya Jumatatu.
Yes.
Ndio.
Pale kuna shida. Unaona hiyo sehemu yote ya Tiaty, majirani wake wote wameenda.
Aha.
Ukiangalia Laikipia, watu wanalia, watu wanatoka Tiaty wanaenda kuchukua ng'ombe huko.
Aha.
Ukiangalia Laikipia, ukiangalia Samburu, ukiangalia Elgeyo Marakwet, ukiangalia side ya Baringo South, hiyo yote hatuoni uongozi wa Asman Kamama kama wanasaidia.
Aha. Aha.
So kuna shida ya uongozi ambao sasa inatosha viongozi kuja pamoja uongeleshe vijana kama wale vijana ambao wanachunga ng'ombe pale. Unaona sisi na wafugaji, alafu wafugaji hatunanga mipaka.
Ndio.
Watu wanaruka pande ile kukula nyasi, kurudi nyumbani. Lakini unaona wakati watu wanakuja kukula nyasi na kufukuza wengine na kupiga watu risasi, kuchukua mifugo, hapo kuna shida.
Hapo ndio tatizo. Vyema kabisa kwako.
Nafikiri ndugu yangu nashukuru kwanza kwamba umeuliza swali hilo, kwamba tatizo lenyewe liko upande gani.
Ndio.
Kuna lile ambalo Waingereza wanasema hitting the nail on the head, kukonga msumari vile ilivyo. Shida hii kubwa ni kiongozi huyu ambaye anaitwa Asman Kamama. Hapo ndio nafikiri matatizo kubwa yamo. Manake ndugu yangu, huyu ni mwenyekiti anayesimamia masuala ya
Usalama bungeni, ndio.
usalama ndani ya bunge, na jukumu lake kubwa ni kuangalia shughuli za usalama katika nchi hii na kupitisha bajeti ya usalama vile vile katika nchi hii. Na tumeshangaa sana kwamba kwa muda huu wote mimi nimekuwa nikitetea tangu 2005 mpaka sasa hivi. Shida hii ilianza wakati Kamama amechaguliwa na ikaendelea namna hiyo mpaka wakati yeye amekuwa mwenyekiti. Lakini tumeshangaa mbona serikali imeshindwa na hata viongozi wa chama serikalini imeshindwa kumuondoa kama mwenyekiti.
Swali langu la pili ambalo nitaliunganisha na swali hilo ambalo nimekuuliza, ndio tulikuwa naye hapa Asman Kamama, pia nikamuuliza yeye mwenyewe, wenyeji kule wanamlaumu sana kwamba yeye ndiyo tatizo kuu, lakini akaruka kusema kwamba si yeye. Lakini nyinyi wenyewe kule mumekaa, unasema tangu mwaka 2005 munaelewa tatizo hili limekuwepo na linajirudia. Nyinyi wenyewe mshai kuitana wenyeji wa kule, viongozi na hata vijana, kukaa chini na uongozi ulioko kuhakikisha kwamba mnaambia kwamba tunakwenda njia ambayo si sawa?
Tumekuwa na mikutano nyingi za kujaribu kutafuta amani, lakini kila mara inakiukwa na wale wa ndugu zetu kutoka Tiaty. Kila mara sisi tunakumbuka jambo moja ndugu yangu, si kwamba tunapigana, sisi tunapikwa. Kwetu ndio tumepikwa, mashule zetu ndio zimefungwa, manyumba zetu ndio tumehamishwa.
Ndio.
Kwa hivyo si kwamba ni hali ya amani ya jamii mbili zinapigana, kando na ile propaganda ambayo inaendeshwa kwamba ni jamii mbili ambazo zinapigana. Hapana, hii ni jamii moja ambayo inaitwa Pokot, inaongozwa na Kamama na Lonyangapuo na Kamket, ambao wamekubaliana kwamba kazi yao ni kuhangaisha jamii majirani yao.
Wote hao naozungumzia walikuja hapa kwenye studio zetu na wakakataa. Upande wenu sasa mnafanya nini kuhakikisha kwamba usalama unaimarishwa zaidi? Je, wazee wa katika sehemu hizo za Tiaty wanaitana pamoja na jamii, wanakaa chini katika kuleta suluhu?
Juzi kulikuwa na mkutano ambayo uliitwa na Regional Coordinator RC wa Rift Valley, ikafanywa Lake Bogoria kuleta jamii zote pamoja. Lakini unaona pale wale viongozi walikuja pale ni wale Waljamus na Tugen, lakini wale watu wa Pokot wametoka wa Tiaty hawakuja kwa mkutano. Sasa inakuwa ngumu kwa serikali kuleta jamii yetu pamoja.
Aha.
Mimi kwa maoni yangu, tunahitaji operesheni hii ifanye kazi.
Ndio.
Tumechoka na mikutano za kudanganyana kwamba kuna amani ama kuzungumza. Sisi tunataka serikali ipewe jukumu ama ijiendeshe na kazi hii ya operesheni. Mikutano hii sisi tumechoka na la muhimu sana tunahofia, na hii ni ya muhimu, kwamba ikiwa Kamama hataondoka katika kiti hii ambayo hako ya security, itakuwa ni vigumu hata operation hii iendelee.
Nataka tuzungumzie swala la mwisho kabisa.
Manake sasa karibu wiki mbili, karibu wiki siku 5 zinaelekea na hatuioni operation kamili ikifanyika, na tunahofia kwamba sabotage,
Mwisho kabisa, swala la haki za kibinadamu limeathirika vipi na mtafaruku huu?
watu wamehamishwa, kwa hivyo haki ya watu kuishi kwao imekiukwa, mali zimeibwa, kwa hivyo haki ya watu kumiliki mali na kuwa na mali zao zimepotezwa. Watu kwa jamii yetu kwa mfano tumepoteza watu ya zaidi ya 30. Katika Baringo kwa jumla tumepoteza watu zaidi ya 200 ambao tumepoteza. Kwa hivyo tumepoteza uhai, shule zimefungwa, haki ya watu kupata elimu na kusoma pia vile vile imekiukwa.
Kusoma. Aha.
Kwa hivyo tunazungumzia haki chungu nzima ambazo zimekiukwa.
Mushazungumza na mashirika ya haki hapa kupeana ripoti kamili?
Tumezungumza sana, tumeshapeana ripoti. Tulishangaa sana juzi wakati tumekuja pata waziri Nkaissery na Inspector General Bwana Boinnet, tukashangaa kwamba hawajaweza kupata ripoti kamili vile hali inavyofanyika kule.
Yeah. Aha. Vyema kabisa. Kumalizia, upande wa vijana, labda mnashirikiana vipi pia kuzungumza nao?
Mkutano, lakini watu wametoka kuongea. Asman Kamama
Tushaelewa yeye ndio tatizo, lakini sasa tunaangalia njia itakayofuatwa sasa, angalau ujumbe unaotoa sahihi wakazi kule sehemu za Tiaty na Baringo nzima wanakusikia, unawaambia nini?
Aondoke kidogo tu. Nawaambia sisi Baringo yote, Profesa Lonyangapuo ni senator wa West Pokot. Yeye mara kwa mara amekuwa akikuja Baringo South kulisha mifuko pale. Tunamwambia Profesa Lonyangapuo kama anasikia, Baringo iko na Senator Gideon Moi na interest yake kwa Baringo South ama Baringo yote hatujui ni nini. Aachane na issues za Baringo na yeye akae West Pokot.
Tumeona mara mingi watu wakitueleza kwamba tunazungumza kama professionals, tunazungumza, lakini hatuhitaji unafiki. Kama ni kuzungumza masuala ya haki na ya ukweli na ya wazi, tuko tayari. Lakini kama ni masuala ya kudanganyana, hatuko tayari. Na naungana na ndugu yangu kusema ya kwamba operation hii iendelee na iungwe mkono. Lakini hukumu yetu ni kwamba huenda ikakuwa sabotage kwa sababu ya yule jamaa Asman Kamama na Profesa Lonyangapuo.
Asante. Asante sana. Na mtafaruku uliokuwepo, ingawa wenyeji hapa ambao wametoka huko wanatuambia kidogo hali imekuja kuwa nzuri, hasa baada ya ile operesheni katika maeneo 14 yale ambayo yalitajwa, vituo hivi ambavyo vilisemekana kuwa ndio vituo tata zaidi ambavyo vilikuwa kuna utovu wa usalama katika maeneo yale. Tutaendelea kufuatilia taarifa hizi ili tupate kujua kinachoendelea hasa katika sehemu ile ya Baringo. Asante sana kutazama taarifa za Mbiu ya KTN. Endelea kuwa nasi.